The Boss ni mtoto halali kabisa wa Mama Kimbo, yani ni mtoto ambaye amezaliwa na Mama Kimbo, na mnakumbuka pia engagement yake ilikuwa ni last year na ilikuwa ni kubwa kama harusi. Najaribu kutafuta post za nyuma ili muweze kuona jinsi ambavyo Raya aliweza kuwa pia katika hiyo engagement. So hivi ndivyo ambavyo ilikuwa kati ya engagement kati ya Barnaba Classic pamoja na Raya the Boss, ambaye yeye ni mfanyabiashara tu anajishughulisha na masuala ya saluni, utengenezaji wa kucha sana sana, lakini pia ana biashara zake nyingine ambazo pengine hajataka kuziweka public. Na of course mnaona jinsi alivyopendeza. Ni usipoangalia vizuri unaweza ukadhani hii ndio harusi, lakini ukweli ilikuwa hii ni siku yake tu ya kuvishwa pete. Sasa hili jambo bwana tayari limeshafikia mahala pazuri, kwa sababu sasa hivi tayari Mama Kimbo yupo katika mchakato wa kuweza kumfunda binti yake. Tumeona baadhi ya video zikiwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii, swala likiendelea ili stage ya harusi iweze kufikika. So hivi ndivyo ambavyo ilikuwa katika engagement. Na vile vile Mama Kimbo aliweza kuzungumza maneno mengi sana, mojawapo ikiwa ni kumpa onyo Barnaba, na hili alilifanya kitambo kidogo, kumwambia kwamba hapendi mambo ya ovyo ovyo, kukaa na Raya pasina kuwa na msimamo wa aina yoyote, hakuna pete, hakuna nini. So ikabidi Barnaba aweze kulitekeleza hilo jambo mapema zaidi, na hii ndio familia ambayo iliweza kuhudhuria hiyo sherehe. Huyu ni kaka yake na Raya, mtoto wa baba, lakini pia kuna Mama Kimbo hapa na mdogo wao huyo baba yake na Raya ambaye ni baby daddy wa Mama Kimbo, anaishi zake huko Canada. Yes, kwa hiyo Mama Kimbo aliweza kusema kwamba mwanae hana dhiki wala njaa ndogo ndogo kama watu ambavyo walikuwa wanasema kwamba Raya amemfuata Barnaba kwa ajili ya hela, na watu wasichokijua ni kwamba Raya ndiye ambaye anashikilia nguzo ya familia. Hivi ndivyo ambavyo Raya mwenyewe aliwahi kusema kwamba hata gari anayoendesha Barnaba ni yeye ndiye ambaye amemnunulia, so watu waache kumchukulia poa.
Mbaya, usiende kigirlfriend, nenda kimke, sababu wewe ni mke uliochaguliwa. Mume
Kwa hiyo baada ya hapo sasa mambo yakazidi kutaradadi, kupamba moto, kwa sababu tayari mama alisha pushi na tayari Barnaba ilibidi abadili na dini kuelekea kwenye Uislamu ili sherehe ama harusi iweze kufanyika, na Mungu Bwana ni mkubwa.
Kukataliwa kubaya bibi, mwacheni ahangaike. Hutakiwi bibi, watu hawana kazi na wewe. Nenda, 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 usituvurugie habari sisi, tuache tunenepe.
Basi na huyo ndiye mama mzazi wa Raya the Boss, na huyo ndio mkwe wa Barnaba Classic.
Makimbo pambe, piskali ya buza, tena mwanamke mwenyewe mwenye mji wangu, mwenye kimbo zangu mjini.
Kwa kifupi ni kwamba Barnaba Classic anatakiwa ajipange sana kwa huu mdomo wa Mama Kimbo, kwa sababu akizingua. Anyway, acha turudi katika swala zima la harusi, tusipoteze malengo, au vipi? So hapa ni katika moja kati ya page ambayo inashughulikaga sana na masuala ya shughuli shughuli na nini, na hapo basi Mama Kimbo alipata wasaa wa kuweza kuzungumza na binti yake kama hivyo, na akawa anaongea naye hapo kumwambia kwamba huko unakoelekea na nini, na hii ndio iliyotufungua macho na kuona kwamba kumbe tayari mambo. So anamuombea mtoto wake. Baada ya kumuombea sasa anaanza kumpatia lisara kama ambalo unakuja kulisikia.
Kuhusia, unakwenda kwenye familia nyingine ambayo hukuzaliwa nayo wala huijui. Naomba uende ukasome tabia za unakoenda.
Hapa anavyozungumza ukimwangalia unaweza ukasema ni mtu fulani yuko serious. Yaani kama yuko serious vile kwa sababu tushamzoea kumuona Mama Kimbo akiwa na utani mwingi, ucheshi mwingi. Sometimes unaweza ukadhani labda anachambana sana, lakini no, huyu ni mama wa utani bwana.
Mume wako mwanangu, mpende. Mwanangu, nilipenda kuona ndoa yako nikiwa hai, na nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanijalia.
Huyo ndio Raya the Boss, mtoto wa Mama Kimbo ambaye soon soon anatarajia kwenda kwa ajili ya harusi ya kwake yeye pamoja na Barnaba. Of course chozi limemtoka, maneno ya mama.
Mwenyezi Mungu, ndio maana Mwenyezi Mungu amesikia kilio changu. Leo mwanangu umepata mume, mume mumeo, mume rafiki, mume ndio.
Okay, sasa hayo ndio ambayo yanaendelea kwa sasa hivi, na caption ambayo ilikuwa imeandikwa hapo ni kwamba huu mwezi Mwezi huu wa saba ni mwezi wa Raya, Mama Kimbo pamoja na Barnaba Classic kufuatia jambo lao kubwa ambalo wanakuja kulifanya mwezi huu, na hopefully kutoka kuna sherehe nyingi sana as Mama Kimbo alivyotuambia kwamba Raya bwana sio mtu mdogo mdogo, yani amejiita Raya the boss for the reason, ni kweli ni bosi. Kwa hiyo tutarajie mambo makubwa kama ambayo tuliona kwa Nandy, tuliona kwa Lulu hivyo. Mama na mwana wakaangusha kilio cha hisia kabisa, yani kwa sababu kufikia hii hatua guys, sio kitu easy, sio kitu simple, na kubwa zaidi tayari hawa Raya na Barnaba wameshakaa wanajuana. Kwa hiyo yani unajua ni kama baraka. Kwa hiyo machozi yamewashuka kwa kweli. Wacha tupite kwa Barnaba Classic kwenye ukurasa wake wa Instagram tuweze kuona kama ana habari yoyote ama yuko busy na maisha yake, kwa sababu Barnaba ni mtu wa masuala ya music and of course page yake ya Instagram ni moja kati ya sehemu yake ya kazi. Kwa hiyo hatakagi kuchanganya masuala ya kifamilia na masuala ya kikazi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Barnaba hajaposti chochote kile kuhusiana na masuala ya harusi wala ndoa yake, na posti yake ya mwisho ameweka posters, tangazo ya matangazo haya yale ambao wasanii waga wanapewa and then wanalipwa. So ameposti tu masuala ya kazi zake basi, yani hana habari kwa kifupi. Most of times amekuwa akiposti matangazo pamoja na kazi zake Barnaba, atakagi mambo mengi, na ndio maana umkutagi hata kwenye skendo skendo za ovyo ovyo, kwa sababu amejiweka mbali sana na masuala ya kiherehere cha mitandao. Sometimes kiherehere cha mitandao ndio kinaweza kikakuponza ukajikuta uko kwenye sehemu ambayo hukutarajia.
Hadi naogopa, kuna muda najikuta naropoka.
Huyo ndio Barnaba Classic, na kwenye muziki bado yuko vizuri, anaendelea kufanya kazi zake kama kawaida, ana promote kazi zake, na subiri tuone, manake kuna watu ambao waga nadhani ndoa za mastaa waga hazidumu, zinakuaga tu ni za kuja na kupita. Lakini kwa hii ya Barnaba mimi ninaona ama ninabashiri kwamba huenda ikawa ni nzuri na ikawa ni yenye kujiweza, kwa sababu wameshakaa tayari, wameshaishi, wameshajuana yeye na Raya kabla hata ya kuja kufunga hii ndoa yenyewe. Japokuwa Raya sio msanii, lakini mama yake na mume wake ni wasanii, kwa hiyo anaelewa ulimwengu wa sanaa ulivyo, na hii itamfanyia urahisi ama wepesi wa yeye kuweza kuendana na mazingira ya kuishi na msanii, kwa sababu mama yake tayari ameshaingia katika hili ama huu ulimwengu wa usanii. Kwa hiyo hata mama pia anaelewa situation ambayo iko huku katika masuala ya sanaa, so itakuwa ni ngumu kuweza kumzingua Barnaba linapotokea swala 1 2 3 kwenye masuala ya video. So mnaelewa tena ma video na mavixen inakuwaga ni balaa sometimes mambo kama haya. Unajua ukiwa kama una roho ndogo huwezi ku survive kwenye hiyo ndoa, kwa sababu wanakutana na mengi sana wake wa wasanii, ni zaidi ya hii picha ambayo unaiona. So si tunawaombea kila laheri katika hii ndoa yao ambayo Barnaba ameamua kubadili dini ili jambo liweze kukamilika. Yes, japokuwa kumekuwa na maoni, watu wanasema Barnaba kafuata hizo hela. Yaani watu sasa washapindua, wameswitch kutoka kwa Raya kufuata hela za Barnaba mpaka Barnaba kufuata hela za Raya, na ndio maana akaweza akapata kabisa ile ngumu. He has a guts kubadili dini kabisa, na asingefanya hivyo kama kusingekuwa na maslahi. Hayo ni maneno ambayo yanazungumzwa kwenye vijiwe huko, lakini yote kwa yote kikubwa ni maelewano jamani, au vipi? Yes, kwa sababu Esha Buheti mmeona amefunga ndoa na kijana mdogo tu ambaye ni mchezaji wa mpira, lakini pia mnaona Esha mwenyewe ni mtu mzima, lakini kikubwa ni nini? Maelewano guys. Sio kwamba yule jamaa hana hela. Jamaa ana hela zake kwa sababu ni mchezaji wa mpira na analipwa mpira. Yo guys, LR today. What's going on? Okay, so guys, mambo ndo hayo yanayoendelea na mwaka huu jamani ni mwaka ambao umebarikiwa kwa sababu tunaona wasanii wengi wanaamua kuaga ubachelor na kuingia kwenye ndoa, na tunaombea kila laheri ziweze kudumu ndoa zao, kama ndoa ya Elizabeth na Billnass na Nandy, Elizabeth na Majizo, waweze kufika mbali bwana, isiwe tena wakaishia njiani kama ambavyo ndoa za mastaa wengine zimekuwa, ndoa za kina Dida, kina Esma Platnumz, Queen Darleen zimeishia njiani. Lakini I hope this time zinaweza zikasurvive hizi ndoa, kwa sababu sio kila mtu kwenye hiyo ndoa anakuwa ukitaka ndoa iharibike mapema, basi kila mtu awe na akili nyingi. Basi mmoja akijifanya mjinga, hata kama unazo akili nyingi, lakini ukijifanya mjinga huenda ukasababisha hiyo ndoa yenu kuweza kusurvive kwa muda mrefu zaidi, na ndio kitu ambacho nakiona hapa kwa Barnaba na Raya. Barnaba kidogo ameinamisha kichwa, hataki kujifanya yeye ndo yeye, na amemwachia Raya uwanja wote ule. So wale watu ambao wamekuwa wakizungumza zungumza, wanakutana na mdomo wa Raya, sio Barnaba tena.
Tofauti na kwa wenzetu, ukuta baba anaongea, mama anaongea, basi we vurugu, shughuli inakuwa ni pevu. Guys, ningependa tu kuwasihi muendelee kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Ukibonyeza alama kengele utakuwa umetisha zaidi, lakini pia kubonyeza alama ya like haikupunguzii jamani. Bonyeza hiyo like, comment hapo ili tuweze kwenda sawa zaidi na wenzio waweze kukutana na video zetu. Sina la ziada, bye bye.